Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Ya mimi ni mwalimu wako wa siku zote, mwalimu wa kujitolea, Dr. Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Afrika. Tunataka fikra yetu, namna ya kufikiri ibadilike, tuwe tunauliza maswali na kuhoji majibu. Tunahitaji kuwa na critical na analytical thinking katika kila jambo, sio kuamini tu, no. Mambo ambayo yanaweza kujulikana basi tuyajue. Leo ufufuko wa Bwana Yesu ambao umejaa utata mwingi sana. Kwa hivyo nataka leo nikupitishe kwenye maandiko matakatifu, Biblia Agano Jipya, tuone utata mkubwa uliozingira habari hii ya ufufuko wa Bwana Yesu, the resurrection of Jesus, Pasaka. Haya, tunaanza kifungua kwenye Injili ya Luka sura 23 mstari wa 55 na kwenda nayo mistari kadhaa ile mpaka sura 24 mstari wa kwanza, na ukitaka kusoma tena mstari wa 10. Tunaambiwa ni akina nani waliokwenda kaburini ambao ndio sasa wametuletea habari hizi zinazotufanya tujue kwamba Bwana Yesu alifufuka. Kwenye Luka 23 hiyo tunakuta ni kwamba aliyekwenda ni Maria Magdalena, ni Yohana, ni Maria mama wa Yakobo, the mother of James, na wamama wengine. Kwa hiyo inatuonyesha ni watu wengi sana, kina mama wengi walikwenda. Kwamba walikwenda pale wakakuta mwili wa Yesu haumo. Yeah. Na wakaambiwa na malaika kwamba waende wakaambiwa wanafunzi kwamba amefufuka, hayuko tena kaburini. Na tunaelezwa kwamba jiwe lile lilokuwa limewekwa kwenye mlango kuzuiwa, zile jiwe zito, walikuta tayari limeshaondolewa. Sasa hapo kuna mambo mawili matatu tuwaze tu kabla tujaanza kucheki wengine wanasemaje. Kwamba hawa mama wanakwenda peke yao na wanajua kuna jiwe waliliona juzi yake limewekwa, hawakuwaza namna ya kufanya mpango wa kwenda nani ataliondoa. Lakini muujiza tunasoma ikatokea ukakuta jiwe lishaondoka. Na kuna jambo lingine tuzingatie hapo ni kwamba walivyorudi wakawaeleza wanafunzi, na siku ya pili yake Bwana Yesu akatokea kwao, akawahubiria mambo mengi sana ambayo wanatakiwa wayajue, na akapaa mbinguni. Kwa hiyo inaonekana alifufuka afu baada ya siku mbili akapaa mbinguni. Kinyume na kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3 inavyoonyesha kabisa kwamba Bwana Yesu alibaki nao kila akiwafundisha mara kwa mara mpaka siku 40. Gatie hayo wakati tunaenda kumtizama Injili ya Mathayo inasemaje. Yaani huko kwa Luka tumesikia ni Maria Magdalena, Yohana, Maria mama Yakobo na wanawake wengine. Kwa hiyo inawezekana ni watu zaidi ya watano hivi. Injili ya Mathayo sura 28 anasema alikuwa ni wawili tu, Maria Magdalena na Maria mwingine. Yeah. Wawili, kina mama wawili tu ndio walikwenda kaburini. Na sasa kwenye Mathayo 28 tunaonyesha kwamba walikuta jiwe halijaondolewa, kinyume na Luka anavyosema. Luka, Dr. Luka ndo anatuambia ni dokta, anafanya utafiti. Yeye katika utafiti wake kuwahoji watu waliona hayo mambo, kama tunavyomsoma kwenye Luka kabisa sura ya kwanza mstari wa kwanza, yeye aligundua kwamba walikwenda hao wote, mama zaidi ya watano. Mathayo ambaye ni mwanafunzi kabisa anasema walienda wawili tu. Na sasa kuhusu jiwe anasema lilikuwa jiwe halijaondolewa. Kwa wao wenyewe wakamuona malaika na kuna tetemeko, na malaika akaja akang'oa jiwe akalikalia, na wao wakatumbukia mle wakacheki kwenye kaburi wakakuta mwili haupo. Kwa hiyo hapa tayari utata kwamba je, jiwe walikuta limeondolewa au hapana? Je, walikwenda kweli wawili tu au watano? Zaidi ya watano kama anavyosema Luka. Sasa kati ya Luka na Mathayo nani anasema ukweli? Na kwenye Mathayo 28 malaika aliwaambia waende wakawaambia wanafunzi kwamba waende waongoze mpaka Galilaya wakakutane huko na Yesu. Ya, na hawakumuona Yesu, walimuona malaika tu. Sasa mwingine Marko, Injili ya Marko sura 16 mstari wa kwanza, anasema waliokwenda ni Maria Magdalena, Maria mama wa Yakobo na Salome. Yeye anasema watatu, Marko. Kwa hiyo yule anasema kama watano vile, huyu anasema wawili, huyu anasema watatu. Tena anataja na majina kabisa. Na Injili ya Marko inasema walikuta jiwe limeshaondolewa kama anavyosema Luka, tofauti na Mathayo. Na kwa Marko anasema walivyotoka pale wakatetemeka, na hawakumwambia mtu yote, japo waliambiwa waende wakaseme, lakini hawakusema. Kwa hiyo wa kwanza anasema walienda kusema, wa pili anasema walisema, huyu Marko anakataa kwamba hawakusema chochote, walirudi wakamezea tu. Haya, Injili ya Yohana sasa. Injili ya Yohana sura 20 mstari wa kwanza. Sasa hii ndio kabisa anasema alienda Maria Magdalena peke yake. Unaona, yule alisema kama wanne watano, yule anasema alienda wawili, anasema watatu, lakini Injili ya Yohana inasema alienda mmoja peke yake, Maria Magdalena, alfajiri. Baada ya kuona aliyoyaona, mwili haupo, akakimbia akawafuata wanafunzi, lakini akaongea na wawili tu, Petro na Yohana, na wote wakakimbia wakaongozana naye wakaenda kaburini, na wao wakashuhudia kwamba mwili haupo, na walikimbia mbio wakarudi. Ndio Injili inasema wakarudi majumbani kwao, majumbani mwao. Kwa zino tunaweza kuliongelea siku nyingine, sio muhimu sana kwa sasa, kama vile hawakurudi kwa wanafunzi wenzao. Sasa Maria Magdalena anaonekana kutokana na Yohana sura 20, walivyoondoka kina Petro na Yohana, yeye hakuondoka, kabaki baki pale, manake inakuwaje? Nawaza mara akamuona mtu aliyedhani ni tunza shamba, yani kama alishamsahau Yesu sura yake, lakini ghafla wakati anaanza kusema jamani, wamemchukua tukujua wameweka wapi, akamuita akasema Mary. Wow, akasikia sauti kwamba namna hii ndio alivyokuwa akiniita Bwana Yesu, Mary. Ndio akafunguka macho akajua ni Bwana Yesu. Unaona? Ndio akamtambua, alitaka Waswahili wanasema kumwaho, akitaka kama kumembrace. Akasema no, usinishike kwanza kwa sababu sijaenda kwa Baba, ila nenda waambie ndugu zangu kwamba naenda kwa Mungu wangu aliye Mungu wenu, kwa Baba yangu aliye Baba yenu. Kwa hiyo somo lingine wanasema Yesu alionekana kabisa kwamba anaenda ana Mungu wake, ingawa watu siku hizi wengine wanamuita Yesu kwamba ndiye Mungu. Hilo ni somo lingine. Lakini kwa leo nataka sasa wewe na mimi tutafakari, na huyu unayetizama naye au utakayemshirikisha, inakuwaje sasa habari za ufufuko tunazikuta kwenye Injili? Injili yenyewe haina uhakika wa ufufuko kwa sababu hawajui nani alikwenda, nani hakwenda. Hawajui kama walimuona au hawakumuona. Na inaonekana Injili haituambii, haijui kama Yesu alibakia siku 40 au alipaa baada ya siku 2. Na Injili inasema aliwaambia mwende Galilaya, lakini inaonekana alikutana nao pale pale Yerusalemu, alikuwa amejifungia. Hayo ni mambo ninasema ndio utata unaoizunguka habari hii ya ufufuko. Tunaisherehekea kwa nguvu kweli kweli, lakini sasa tuna uhakika na habari hizo, kwa sababu habari hizi za ufufuko zinakutwa kwenye Injili. Injili inatuchanganya au inajichanganya yenyewe. Sasa kuna maswali mengine mawili matatu nataka tuyatafakari pamoja, kwamba wakina mama hawa walikuwepo wakati Yesu anazikwa. Injili zinatuambia. Kwa hiyo waliona kabisa kwamba Arimathaya, Yusufu alinunua, alikuwa na zile kilo za yale mambo ya kupakwa mwili kama ilivyo desturi ya Wayahudi. Ya, kwa ile masaji nini alifanywa vizuri tu, akatiwa kwenye sanda akazikwa na wakiona. Sasa inakuwaje tunasoma tena kwenye Injili hii kwamba tena hawa kina mama wakanunua manukato ya kwenda kumpaka. Alafu kwa sababu ilikuwa ndio siku ya maandalio pale, na kesho yake ndio Sabato, wasingeweza kufanya chochote. Wanaamua kwenda baada ya Sabato. Mwili uliozikwa Ijumaa, tuchukulie kwa kawaida hapa kwa hesabu zetu za Kiswahili, kama alizikwa Ijumaa, sasa Jumamosi ni Sabato, Jumapili ndio wanakwenda kaburi. Sasa inakuwaje wanawake wanakwenda kaburini kwenda kuupaka mwili wa marehemu aliyezikwa tangu juzi, unaupaka mafuta? Kwanza ni wanawake na Wayahudi tunavyojua mambo yao kama Waislamu vile, kama Waarabu. Au unakwendaje kwa mwili wa mwanaume kufunua, kuupaka mafuta? Swali la kwanza. Kwa sababu alishapakwa na pia sasa mshachelewa, kwa nini mnakwenda? Haya, lingine, wanakwenda wanajua kuna jiwe zito limeweka kama muhuri pale, ili mtu asije kuthubutu kutoa mwili. Sasa wao wanakwenda kina mama bila wanaume, na maana hawakufanya kamati ya maandalizi, kama vile wametoroka peke yao. Kwa hiyo ni mambo ya kujiuliza. Walienda kupaka mwili wa marehemu wa juzi kweli, ambaye tayari alishafanywa sheria zote, taratibu zote za wanasema za Kiyahudi, ya kidini yao. Na tunajiuliza hilo, na kwa nini hawakwenda angalau na mwanaume ambaye ana uwezo wa kuondoa jiwe? Na tunamalizia pia kwamba na kukumbusha utata ule kwa ufupi. Jiwe kwenye Luka anasema lilishaondolewa, lakini Mathayo inaonyesha lilikuwa halijaondolewa. Marko, yani wote wanatofautiana. Sasa je, tumwamini yupi katika kusherekea? Tusherekee kutokana na habari za Luka kwamba Maria Magdalena na Yohane na Maria mama Yakobo na wengine, au tusikilize za Magdalena peke yake aliyekwenda kama Yohana anavyotuambia? Na je, alikaa siku 40 pamoja nao, au kama Matendo ya Mitume yanavyosema, au kama Luka anavyosema baada tu siku ya pili akaja akawaona? Na watu wanasema ule ulikuwa mwili wa kimungu, sasa ni tofauti, lakini tunasoma kwamba alitaka na chakula akapewa na samaki akala, kwa hiyo ilikuwa ni mwili ule ule. Ya. Na sasa pia kama jiwe bado lilikuwa halijaondolewa, lakini mwili haupo. Kwa hiyo mwili ulichomokaje ndani ya kaburi wakati jiwe limefungwa? Ya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni utata mkubwa ambao watu hawatafakari, kwa hiyo hawauone kwa sababu wanasoma tu, wamevaa miwani ya mzungu bila kutaka kutafakari. Lakini sasa je, we baada ya kusikia hapo ya, kwa hiyo kesi hii ingekuwa inapelekwa mahakamani, mtu anadai kwamba Bwana Yesu alifufuka, alafu kuna wengine wanasema tuna mashaka. Ingefika mahakamani lazima ingefukuzwa kwa sababu mashahidi wanaonekana ni waongo, kwa sababu mashahidi ambao hawakubaliani pamoja na wote wanasema sisi ndio tulikuwepo, wakishakuwa wanatofautiana kesi inafukuzwa kwamba haina ushahidi. Kwa hiyo hakuna ushahidi. Twende nami Dr. Prince Katega wa pili katika kufahamu ukweli wa mambo. Na ujiandae kupata kitabu changu cha Ijue Kweli upate kujua kuwa huru kweli kweli. Kinatoka karibuni. Mambo mengi tumeyajadili humo ambayo yana utata mkubwa. Sasa kwa nini tusiyajadili? Tunaogopa nini? Asante sana. Karibu.